Kwetu.
MwAnA kwetu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.